Now we take you to Nandi County, where Islamic leaders in the North Rift have condemned the recent acts of lawlessness witnessed during the Tuesday protest in Nairobi. Speaking in Kapsabet, Nandi County, the religious leaders led by Abubakar Bini said it was worrying to see the incidents of killings and violence in the city, which they said threatened peace in the country. They want the president to call for a national dialogue as one of the measures of promoting unity among Kenyans.
Tunataka kulizungumzia suala hili nyeti ambalo limejitokeza la maandamano baina ya serikali na vijana wanaitwa Gen Z wanafanya maandamano. Sisi tumesikitishwa sana kuona mali inaharibiwa, wizi unaonekana waziwazi, na ili hali sisi tunatoa kodi kulipa polisi, askari kulinda mali. La kutusikitisha zaidi imekuwa ni kinyume, watu wanakuja na vijana wanakuja na mipini, wanasema wanakuja kulinda biashara zisiharibiwe. Tungeliomba kuwe na amani na utulivu, kila mtu afanye kazi kulingana na sharia inavyomwelekeza. Ikiwa serikali yetu, katiba yetu imeruhusu maandamano, wafanye bila kuharibu mali, na polisi ni kuwalinda, sio kuwaadhibu.